Kwenye kila familia kuna mstari mwembamba ambao umechorwa ambao familia unakuta wanashindwa kuvuka. Inawezekana ikawa ni kwenye eneo la fedha, unakuta hawezi kuvuka kiwango fulani cha kiuchumi, na kila anajaribu kuvuka pale unakuta anarudishwa nyuma tena. Inawezekana eneo la elimu, unakuta familia nzima wameishia kiwango fulani cha elimu, kila anajaribu kufika pale anakutana na changamoto. Wakati mwingine kwenye mahusiano unakuta kila memba kwenye hiyo familia, aidha unakuta pata ujauzito kabla hajaingia kwenye ndoa, au akiingia kwenye ndoa anaachika, au mume au mke anafariki na vitu vinavyofanana hivyo. Sasa haya ni mambo halisi sana na tunaishi nayo kila siku. Sasa inapotokea hali kama hiyo, lazima atakuwepo mtu mmoja kwenye familia ambaye anaitwa mkombozi wa familia, ambaye lazima afanye kitu cha ziada aweze kuvuka huo mstari. Na mara nyingi anaweza kuvuka huo mstari aidha kwa kutumia kipaji ambacho anakuwa amejaliwa na Mungu, au anavuka mstari kupitia elimu Mungu anamsaidia, au cheo na nafasi fulani na vitu vinavyofanana hivyo. Lakini huyu mkombozi anakutana na mambo mengi ya kumzonga ambayo yanaweza akawa anamkatisha tamaa. Na ndio mambo ambayo nataka niyazungumze ili kama wewe ni mkombozi katika familia yenu uweze kujijua. Sio lazima uwe mtoto wa kwanza, unaweza ukajikuta ni mtoto wa pili, wa tatu, au hata wengine wakati mwingine ni mtoto wa mwisho, lakini unajikuta kumbe wewe ndio hasa mkombozi wa familia yenu. Sasa cha kwanza kabisa ambacho anakutana nacho huyu mkombozi wa familia, anakutana na kitu kinaitwa ndugu wasio na shukrani. Mara nyingi anakuwa ni mtu ambaye anatumia muda wake mwingi kusaidia ndugu zake, lakini ndugu wale hawamrudishii shukrani. Matokeo yake anakuwa na maumivu makubwa sana. Unakuta amesomesha, amesaidia watu kwenye harusi zao, amesaidia watu wakiwa kwenye matatizo na magonjwa, lakini hakuna anayekuwa na shukrani. Na wengine wanaishia kumsema vibaya, wengine wanamtukana, wengine wanamwambia huyu sio mwema, wengine hata unakuta wanamsahau, hata akipata shida hakuna wa kumsaidia, hata watoto wake hakuna anayewakumbuka. Kwa mara nyingi anapata shida kwa sababu anakutana na ndugu wengi sana ambao unakuta hawana shukrani. Na wakombozi wengi wa familia hii kitu kimewaumiza sana, kwa sababu wenyewe wanakuwa wametumia muda mwingi, wametumia nguvu nyingi, wametumia fedha nyingi, lakini hamna wema ambao unawarudia. Mpaka anajiuliza sema, hivi watu wamesahau nilivyowafanyia? Mbona nimewasomesha watoto wao? Mbona nimejenga nyumba? Mbona nimefanya kitu fulani? Lakini hakuna mtu ambaye anawakumbuka. Cha pili, huyu mkombozi wa familia anachelewa kwenye maendeleo yake binafsi. Watu wengi ambao ni wakombozi wa familia unakuta wanachelewa vitu vingi sana. Na watu wengi unaweza ukawajaji huku duniani ukawahukumu ujue walioyapitia. Unakuta mtu anasema, yaani mtu mzima yule hajajenga mpaka saizi. Mtu mzima sijui hajafanya kitu, mtu mzima hajaweza kuwekeza sijui. Lakini unakuta wengi wanapataga pressure kubwa sana. Unakuta kwa sababu muda mwingi unakuta tu ameanza kazi yake ya kwanza, mshahara wa kwanza tayari ana ndugu wa kuwasomesha, ana wazazi wa kuwatunza, na akikutana sasa ameolewa au ameoa na mtu mwenye hali kama ya kwake, mzigo unakuwa mkubwa sana, mpaka anakuja kuseto na kutulia. Miaka na miaka inakuwa imepita na unakuta hakuna alichokifanya. Kwa mara nyingi anachelewa sana kujiletea maendeleo yake binafsi. Wengine imebidi waahirishe kwenda kusoma ili wasaidie ndugu zao. Kwa hiyo mkombozi wa familia tunakuta anakutana na hii changamoto ya kuchelewa kwenye maendeleo yake binafsi. Lakini cha tatu, anakuwa na changamoto kwenye mahusiano na mwenzi wake. Na hii ni kwa sababu unakuta mkombozi wa familia unakuta labda alizoea kusaidia labda kwenye familia yake. Ghafla ameingia kwenye mahusiano, ameingia kwenye ndoa. Sasa unakuta ndoa ile ni familia nyingine ameijenga, ina mahitaji mengine, na unakuta labda amepata na mtoto. Kwa hiyo unakuta uwezo wake wa kusaidia ndugu wengine unaanza kupungua kwa sababu ya majukumu ambayo ameyapata kwenye immediate family. Sasa nini kinatokea? Ndugu wale wanaanza kumchukia mwenzi wake. Wanaona kama vile zamani alikuwa anatusaidia, siku hizi hatusaidii kwa sababu ya mke wake au kwa sababu ya mume wake. Kwa hiyo anaingia kwenye hiyo changamoto. Ndugu anaona kama vile ameanza kuwanyima na zamani hakuwa hivyo. Wanasahau kwamba ameongeza majukumu ambayo mwanzoni hakuwa nayo. Lakini pia wengine unakuta wanachelewa sana kuoa. Ukichunguza pia utagundua watu wengi unakuta mtu anachelewa kuoa sawa wanaume, unakuta anasema nikioa bwana majukumu yatakuwa mengi. Ngoja kwanza nimalize ndugu zangu kuwasomesha, ngoja kwanza nimalize kuwajengea nyumba wazazi, ngoja kwanza nimalize kufanya kitu fulani. Unakuta anachelewa sana kwenye hili jambo. Lakini pia wengine unakuta ndugu wanaingilia sana maisha ya huyu mkombozi akiwa na mwenzi wake. Wanaingilia sana. Unakuta wazazi wanataka kummiliki kwa sababu anakuwa kama vile ndio lulu ya familia. Unakuta kama vile ndio mkombozi, kila mmoja anamwangalia. Kwa hiyo unakuta umeolewa na mtu au umemuoa mtu ambaye ukimkuta ni mkombozi wa familia, mahusiano yenu yanakuwa yanaingiliwa sana kwa sababu kila mtu anakuwa anataka kuwepo. Na wakati mwingine unakuta ndugu wanakuja kila siku, ni nyumbani hawakauki. Anatoka huyu anaingia, na wasemi wanaondoka lini? Anatoka huyu, na siku ukiwauliza tu ni ugomvi tayari. Wanaingia, wanakaa pale, wengine anakuja tu na mfuko wake, unamuuliza vipi? Anasema mjomba ameniambia nije utanisomesha. Kwa hiyo wengi unakuta wanaingia kwenye hizi changamoto na ugomvi na ndugu, unakuta hawana uhuru wao wa kuishi na mwenzi wao, ile space inakuwa ni ndogo kwa sababu hawana muda wao kufurahia maisha yao wenyewe. Kila siku inakuwa kama vile ni sehemu ya kutunzia watu na watu kukulia pia. Na ya mwisho kabisa, anakuwa na mzigo mkubwa mapema sana. Unakuta tangu akiwa mdogo, akianza tu kazi, akianza kupata kipato, unakuta ndugu wa kuwasomesha, Mara wa kuwalipia matibabu ndugu wengine, au ndio hiyo kuishi na ndugu, anakuwa na mzigo kwa muda mrefu na kwa kiwango kikubwa sana. Wakombozi wengi wa familia wameishia kwenye stress, na ukichunguza sana wakombozi wengi wa familia wamekufa mapema sana kwa sababu ya magonjwa na ile stress. Na mara nyingi hawana mtu wa kumwambia, kwa sababu kila mtu anayewazunguka katika familia yao wanamuona yeye anaweza kujimudu. Mwisho wa siku watu wengi wenye familia wanawapoteza hawa wakombozi wa familia. Ninacho kitabu kinaitwa Mkombozi wa Familia, vita anayokutana na mtu anayetaka kuitoa familia yake kwenye umaskini. Nimeeleza pia wewe ukijikuta, kwanza utajijuaje kama mkombozi wa familia, nimeeleza dalili zake. Lakini pia nimeeleza Mungu anainuaje watu katika familia kuwa wakombozi, na mwisho nimeeleza utafanya nini au unafanya nini, unapaswa ufanye nini ukijigundua wewe ni mkombozi wa familia. Kuna vitu ambavyo unapaswa kuvifanya mapema ili vikusaidie usiishie kama wakombozi wengine ambao wengine tumewapoteza pia kabla hata muda wao. Unaweza ukakipata hicho kitabu kutumia nambari za simu ambazo zinatokea hapo chini, ukiagize. Kipo kwenye soft copy na kipo kwenye hard copy. Kitakusaidia sana. Kama sio kwa ajili yako, tafuta mtu ambaye unamfahamu, ndugu yako ambaye unajua ni mkombozi wa familia au rafiki yako, mpatie. Kitamsaidia sana sana na ili kumwepusha na hizi changamoto ambazo nimezisema. Niandikie hapo chini kwenye comment, je, wewe kwenye familia yenu umeshakutana na mkombozi wa familia ambaye ana hizi changamoto ambazo nimezieleza? See you at the top.